Wasuila rahimahullahu ta'ala, hal yajuzu lil'ummali idha shaqqa alayhim al'amal an yafṭuru? Je, yajuzu kwa wafanyikazi wanaofanya kazi nzito kuwa wakizidiwa na ile kazi ikawa ni nzito kwa wao, somo ikawazidia, je, yajuzu wao kula katika mchana wa Ramadhani? Faajaba rahimahullah. Nafikiri ni swali lau kama mmoja wetu ataulizwa ataruka moja kwa moja, kazi gani? Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, tizama tafsil kwa maneno machache lakini faida kubwa sana kaizungumza nani. Asema alaihim an yasumu, ni juu yao wafunge, wa an yasta'inu billahi azza wa jalla, watake msaada kwa Allah azza wa jalla. Faman ista'ana billahi a'anahu Allah, mwenye kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia. Fa idha ra'u athnaa an-nahari 'atashan yadhurruhum, ikiwa watapata kiu mchana kiasi ya kuwa ile kiu itawadhuru wao, yani itaweza kuwaletea maangamivu ile kiu, au yakun sababan fi halakihim, au yaweza kuwa ni sababu ya wao kuangamia. Fala haraja alaihim an yuftiru lidharura, katika hali kama hii haina shida kwa wao kula kwa ajili ya dharura, kwa ajili ya dharura. Walakin qala walakinna khair min hadha an yattafiqu ma'a al-kafil, ni bora katika hali kama hii waafikiane na yule aliyewaajiri au sahibu al-amal, yule mwenye ile kazi aliyowapa, ala an yakuna amaluhum fi Ramadhan laylan, iwe kazi yao katika mwezi wa Ramadhani wataifanya katika kipindi cha usiku, sababu usiku waweza kunywa maji, waweza kula. Au baadhuhu fi al-layli wa baadhuhu fi awwal an-nahar, au baadhi yake waifanye usiku na baadhi yake mwanzo wa mchana kabla ya lile jua halijakuwa kali. Au an yukhaffifa min sa'ati al-amal hatta yaqumu bil-amali was-siyam ala wajhin murih, au apunguze masaa ya kufanya kazi kwao ili waweze kutekeleza ile kazi na pia kufanya ibada ya saum kwa namna ambayo hawatapata tabu, kwa namna ambayo hawatapata tabu. Na hili laeleweka zaidi kwa wale wanaoishi katika nchi za joto kali. Hufikia baadhi ya nchi lile joto likazidi mpaka serikali ikatoa amri hakuna watu kufanya kazi mchana, joto ukithiri. Yani hapa mtu aweza kushangaa, lakini hakuna sababu ya mtu kufuturu, pengine labda lile jua sio kali kama vile anavyozungumza huyu aliyeuliza suala, lakini tuangalia dhurufu ya hali ambayo mtu asipokula kwa mfano ni kuwa ataangamia, asipokunywa maji ataangamia, na ile ni kazi, sababu ni maisha yake, yajikimu kimaisha kwa ile kazi. Hawezi kusema kuwa mimi sitafanya nini, sitafanya kazi. Kwa hivyo liloko hapa Sheikh Ibn Uthaymeen atoa nasaha kuwa waafikiane na yule mwajiri wao, ikiwa itawezekana wawe watafanya kazi usiku au mwanzo wa mchana, punguze yale masaa ili waweze kufanya kazi na pia kutekeleza ibada yao ya somo.